Bana, lebo ya muziki wa kizazi kipya na maanisha Bongo Flava wa hapa Tanzania ijulikanayo kama Next Level Music, ambayo CEO wake ni Rayvanny kutoka WCB, imemtambulisha msanii wake wa kwanza na kumpa jina la First Born, sio bana? Na msanii huyo anaitwa Mac Voice, ametambulishwa leo kupitia kipindi cha Wasafi TV kijulikanacho kama Friday Turn Up, na baada ya kufanyiwa utambulisho huo, msanii huyo ametoa EP yake ambayo ameipa jina la My Voice, ambayo ni EP ambayo ipo contained na ngoma almost sita, ngoma tano zikiwa ni ndani ya EP, lakini pia ametoa na bonus track moja ambayo ipo nje ya EP ambayo inakamilisha ngoma sita. Na ndani ya ngoma hizo sita, ngoma tatu amezifanya pamoja na Rayvanny, lakini pia ngoma tatu kama amezifanya yeye kama yeye. Na miongoni mwa track hizo sita ni pamoja na namba moja inaitwa Nenda, namba mbili inaitwa Mama Mwenye Nyumba, namba tatu inaitwa Nampenda, na namba nne inaitwa Tamu, namba tano ni Bora Peke Yangu, na namba sita ambayo ni bonus track ni Pombe ambayo ameifanya na Rayvanny. Lakini pia ndani ya ngoma hizi zingine Tamu ameifanya pamoja na Rayvanny, pamoja na Bora Peke Yangu pia ameifanya na Rayvanny. Je, unafikiri kwamba ujio wa Mac Voice kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania ataweza kuleta changamoto kwa vijana ambao tayari wameshaingia kwenye tasnia hii na tayari wameshakuwa na majina makubwa sana? Kwa mfano tukimwangalia Ibra, tukimwangalia Angela ambao ni wasanii kutoka Konde Gang, au sio bana? Kwa sababu right now soko ni gumu sana kutokana na kwamba changamoto zimekuwa ni nyingi sana na ushindani ni mkubwa sana. Just drop your comment. Call me Pablo, this representer in town, the one and only, na hii ilikuwa ni The Icon kutoka hapa Uni Media. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike. I'm signing out.